Inasema katika Ayubu, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, nisikilize vizuri mwanadamu, kwa kuwa kila dhambi au maisha utakayokuwa unayaishi, maisha dhambi utakazokuwa unatenda, we jua kuna wakati utaondoka, kuna siku utaondoka, kuna siku utalala. Unaweza kawa umekaa kwenye nafasi fulani, wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi, umeshika na wewe ni mtendaji fulani, wewe ni mkuu fulani, wewe ni daktari fulani, wewe ni mtu fulani. Mimi nakusii, ishi kwa wema, kwa kuwa siku zako za kuishi duniani ni chache sana. Naposema ni chache, sina maana unakufa kesho au kesho kutwa. Leo hii, hasa baada ya kunikuta mimi mwenyewe, nimegundua na kuzidi kujua zaidi. Yaani leo hii, moja usafiri hatari, ndio bodaboda ni usafiri hatari, lakini tunaishi kwenye mazingira hatari. Juzi kati tumesikia Songea kwamba konda anauawa kisa shilingi 100. La, nilikosea kuongea yenyewe haina, nilikosea kuongea. Ulijibu ulivyojibu ndani. Na si kwamba wanaohusika kuwaweka wengine ndani wao wako salama. Hapana. Nazungumza nini kwako mwanadamu? Mimi nakusihi, ukisoma kitabu cha Ayubu 20 na ule haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu tena kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nimetoka kuzungumza ujumbe siku mbili tatu zilizopita kwamba unayaandaaje maisha yako kwa habari ya kifo. Lakini leo nataka nikukumbushe kwamba duniani tupo kwa kitambo, tutaishi kwa kitambo kidogo sana. Na Biblia inasema kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke si nyingi. Unaweza ukaishi miaka 100 lakini siku si nyingi sana. Tumejifunza hivi karibuni rais wetu mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi bila shaka amefariki akiwa na umri wa miaka kama sio 90 na kitu au karibu 100. Kwa na uwezo, kwa na cheo, alikuwa na nafasi. Lakini sai tunapozungumza amelala. Ni funzo kwetu sisi tuliobaki hai kwamba amini kwamba siku moja utalala. Leo hii tunaishi kwenye dunia ambayo hata kama ni mzima kabisa. Jana wakati ndugu kadha wa kadha wamekuja kuniona napoendelea na matibabu na kuugua hapa, kuna mtu mmoja nikamwambia, nikasema ndugu, akiwa ametoka mahali fulani kuja kuniona kwa upendo kabisa, kiongozi mmoja wa kanisa, nikamwambia ndugu, dunia tunayoishi leo, hata kama unaweza kawa huumi ugonjwa wa aina yoyote, kifo unatembea nacho ama unakoelekea ndiko kilipo. Kamwambia tangia nimeokoka zaidi ya miaka 10 na kitu, sijawahi kulazwa, sijawahi kuwa na foleni ya kutibiwa kama niliyokuwa nayo leo, ambayo nimeianza leo. Kama vile unaona nimetoka hapa, nimetoka hospitali, macho yangu kama unavyoyaona, kama unavyoona naangalia, afya yangu kama unavyoiona. Kama nilivyosema toka siku ya kwanza, namshukuru Mungu sana sana kwa sababu nilipata taarifa nyingine hapa katikati usiku wa kuamkia, kama sio jana, kama sio usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nikajifunza kwamba ikiwa nilikuwa ni mzima kabisa na nguvu zote, leo hii, leo unaanza kuchekiwa macho, leo unaanza kupewa dozi za macho. Leo hii macho kila mtu akiliangalia haamini macho yake kama jicho hili linaona. Yaani mtu nikimwambia ninaona nasema mtumishi, mchungaji unadanganya, huoni wewe. Huoni. Nazungumza kitu gani? Biblia inasema katika Ayubu, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, nisikilize vizuri mwanadamu, kwa kuwa kila dhambi au maisha utakayokuwa unayaishi, maisha dhambi utakazokuwa unatenda, we jua kuna wakati utaondoka, kuna siku utaondoka, kuna siku utalala. Unaweza kawa umekaa kwenye nafasi fulani, wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi, Umeshika na wewe ni mtendaji fulani, wewe ni mkuu fulani, wewe ni daktari fulani, wewe ni mtu fulani. Mimi nakusihi, ishi kwa wema, kwa kuwa siku zako za kuishi duniani ni chache sana. Naposema ni chache, sina maana unakufa kesho au kesho kutwa. Leo hii, hasa baada ya kunikuta mimi mwenyewe, nimegundua na kuzidi kujua zaidi. Yaani leo hii, moja ya usafiri hatari ndio bodaboda ni usafiri hatari, lakini tunaishi kwenye mazingira hatari. Juzi kati tumesikia Songea kwamba konda anauawa kisa shilingi 100. Kisa shilingi 100. Hapa nimetoka kusikia taarifa moja ya ndugu yangu moja aliyoko nchi za nje huko, ananipa taarifa ndugu zake fulani wakiweko pale Mwanza. Mtu na mtoto wake wamevamiwa na mapanga. Baba alifia pale pale, mtoto kaenda kufia hospitali. Unajaribu kuangalia, tunaishi kwenye dunia yenye watu wenye roho mbaya. Ni kweli watu hawa twaweza kuwakamata na kuwafunga jela, wakakaa jela, lakini ukumbuke hata baadhi ya wale wanaokaa kuwafunga wengine, wanaokaa kwenye viti vya kuwahukumu wengine, bado wana maisha ya kuwatesa wengine. Ndio maana utasikia sio kila anayekwenda gerezani ametenda kosa. Sio kila, yani ametenda kosa kwa mujibu wa sheria. Kuna wengine wameenda gerezani kwa sababu walishindwa kujieleza, walijibu pasipo kutakiwa kujibu. Leo unasikia kwa mfano ukienda kwenye mahakama ukauliza swali hili ukakosea kujibu, sheria inachukua mkondo wake. Sheria. Kwa kuna watu wamehukumiwa kwa sheria, kwa sababu sheria yenyewe wanasemaga ni kama kipofu, kwamba yenyewe haiangalii wewe ni nani na nani, yenyewe imenyoka hivi kwamba ukikosea kuzungumza, nilikosea kuongea, yenyewe haina nilikosea kuongea, ulijibu ulivyojibu ndani. Na si kwamba wanaohusika kuwaweka wengine ndani wao wako salama, hapana. Nazungumza nini kwako mwanadamu? Mimi nakusihi, ukisoma kitabu cha Ayubu 20 na ule mstari wa 4, anasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuumbwa ama kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotevu ni ya dakika moja? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe. Mtu wa Mungu, mimi nakusihi, nimejifunza jambo moja, narudia tena na tena, narudia, unielewe usinielewe, kwa wengine ndani wao wako salama, hapana. Nazungumza nini kwako mwanadamu? Mimi nakusihi, ukisoma kitabu cha Ayubu 20 na ule mstari wa 4, anasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuumbwa ama kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotevu ni ya dakika moja? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe. Mtu wa Mungu, mimi nakusihi, nimejifunza jambo moja, narudia tena na tena, narudia, unielewe usinielewe, wewe jua siku moja utalala. Na kulala kwako usije ukajiaminisha, mimi ni mzima, mimi siumwi, asante. Na sisi tulikuwa hivyo, tulikaa zaidi ya miaka 10 na tukijua kidonge, hatukijua sindano. Lakini siku moja tukiwa tuko kwenye msaada, kuna watu wanasema, mtumishi, itakuwa shida gani nikiwa namsaidia kijana wangu ili asiuawe, kwa sababu kijana wangu huenda angeuawa pale. Mimi ikabidi nijitoe muhanga kumsaidia, na nilipomsaidia yeye na wale wengine, wao ikabidi wakimbie ili kuokoa maisha yao, kwa sababu na wao wangejaribu kutaka kunitetea, wao ndo wangeuawa mapema zaidi. Mungu kwa neema yake akaniacha nikiwa salama. Sasa ikiwa katika hali kujaribu kumtetea mwingine na kutwa na madhira kama haya, leo nakaa chini unaanza kutumia madawa. Leo nakaa chini unasubiria neema ya Mungu, ukitoka hapa mpaka pale sio uwezo na nguvu zile za zamani. Na kusi nini mwanadamu? Na kusi nini? Usije ukajitoa ufahamu ukasema ninaishi kwa umalaya, ni Mungu tu amenipa huu mwili, acha tu nitembee na wanaume ninavyoweza kutembea. Kumbuka siku moja utalala. Utalala, utakufa, na baada ya kufa ndipo utajua ya kwamba kumbe kuna maisha mengine baada ya kifo. Asikudanganye mtu. Na ndio maana siku moja nimekwambia, nikiwa nafanya ibada ya mazishi, niliwaambia watu Kwa nini mtu akifa lazima watake watu wafanye ibada? Yaani iwe Muislamu iwe Mkristo. Yaani mtu kama alikufa alikuwa ni malaya, malaya kupindukia, chakalama, alikuwa ni lilevi, lilikuwa ni likahaba. Akifa wazazi wake wanataka wafanyiwe misa pale na wafarijiwe kwamba huyu mtu tutakutana naye mbinguni. Kwa nini wanataka ibada? Maanake ni kuonyesha ishara ya kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kwa nini hatufanyi ibada kwa mbuzi akifa? Kwa nini hatufanyi ibada kwa nguruwe akifa? Kwa nini hatufanyi ibada kwa nyoka akifa, mnyama akifa? Ukiwa mtu anafanya ibada mnyama amekufa, basi kwa sababu tu ya mambo ya kichawi na kishirikina. Lakini mtu mnyama kafa hapa, hakuna anayeshughulika. Paka anagongwa na magari, mbwa anagongwa na magari, hakuna anayeshughulika. Lakini mwanadamu hata kama akisagwa na gari tiki tiki, watu wanataka wakachukua ile maiti wakaizoe. Nakumbuka kisa kimoja mwaka 2000 na kama sikosei na 9 na 10, sikumbuki vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji, alikuwa amefanyiwa, naita unyama mimi kwa maelezo na vitu ambavyo nilivishuhudia kwa macho yangu, kwa sababu mchungaji alikuwa amenunua uwanja gharama zaidi ya milioni 6. Lakini baadaye niwahi kuhubiri mara kwa mara kwamba sio kila mchungaji ni mchungaji, sio kila kanisa ni kanisa, na wahuni wamejiingiza humo kwenye msafara wa kanga na membe na mamba wapo, kwa kuwa wako watu leo wako kimaslahi, wanauza tu upako, wengine hawauzi upako, lakini yuko tu kwa ajili ya sadaka na mambo kadha wa kadha, yuko tu. Kwa hiyo mchungaji akawa amenunua ule uwanja, amejenga kanisa, ameendelea mbele, lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kukemea dhambi, kanisa likamkataa. Baada ya kumkataa, wakataka ule uwanja, wakati uwanja alinunua kwa gharama zake, wakataka kumdhulumu na uwanja. Akamwambia basi na shida, uwanja tumieni tu. Wakaendelea kuutumia. Kama hiyo haitoshi, wakataka kubadilisha hati, kubadilisha hati kabidi kesi iende mahakamani, wakaipeleka wao wenyewe. Na baadaye sasa nakumbuka kesi kimoja, yule mchungaji ambaye alikuja siku ya kwanza kutoa ushuhuda wa uongo. Yaani yule mchungaji anafahamu fika kwamba ule uwanja sio miliki yao na ni miliki ya yule mchungaji anayetaka kumtapeli na kumfukuza pale. Akaenda mahakamani na kusimama kushuhudia uongo kwamba uwanja huu ni mali ya huyu, mali ya kanisa hili, 1 2 3. Aliposhuhudia vile, kwa maelezo niliyoyasikia ni kama hakuchukua hata raundi ya masaa 4 5, akiwa anatoka kwenye huo mji kurudi kwenye mji mwingine, kama sikosei ilikuwa ni Mbinga, anafika kama sikosei maeneo ya stand. Naposema kama sikosei manake sio kumbukumbu zilizonyoka, ila kisa nakikumbuka. Alikanyagwa na gari nyanga nyanga, walizoa na kutia kwenye lambo, lakini bado watu walitaka kwenda kumfanyia misa au ibada. Kwa nini walitaka kwenda kumfanyia ibada? Ni kwa sababu watu huamini kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kuna maisha mengine. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa hata kutoruhusu niondoke ama kufa kwa wakati huu. Yamkini Mungu amefahamu kwamba Alex, tengeneza mambo yako. Sawa, wanadamu leo mnadhiaka sana, mnadhiaka kwamba mna lolote, kufa kufa tu, kufa kufa tu, kifa mtu unaoza. Mimi nakuhakikishia mwanadamu, kufa, ukifa huozi. Ndio maana likikukuta baya utasikia Mungu wewe nisaidie. Ukiwa ICU, hata kama ulikuwa ni mtukutu namna gani, utakuta Mungu nisaidie. Mungu namtaja wapi wakati hayupo? Na kama unamjua Mungu yuko, yuko wapi? Anaishi na nani? Na wewe ukifa unaenda wapi? Kwa nini mnyama akifa hashughulikiwi, ila mwanadamu akifa watu wanataka wafanye ibada, wafanye Mimi nakusihi kwamba Biblia inasema kwamba furaha ya waovu ni ya muda wa kitambo kidogo. Leo utachekelea kuwa na michepuko, utachekelea kukaa kwenye nafasi ya cheo fulani kumtesa mtu. Amen, nakwambia hakuna mahali utavuna, hakuna mahali utachuma kwa kuwatesa watu, utafurahia nayo milele yote. Mungu amekupa nafasi ya uwezo fulani wa cheo, tosheka na mshahara wako. Umepata nafasi ni mbunge, tosheka na mshahara wako. Umepata nafasi waziri, tosheka na mshahara wako. Umepata nafasi wewe ni mkuu fulani wa mkoa, wa wilaya, tarafa, tosheka na mshahara wako, tosheka. Unapata milioni 1, tosheka. Wewe ni nesi, daktari, tosheka. Usitumie cheo chako vibaya kuwatesa watu. Hao watu watakuja kukuzika na hao watu watakuja kukutana nao mbele ya safari. Mimi nakusihi, acha uovu, acha dhambi. Wanaume una michepuko, acha, kwa kuwa siku moja utakumbuka. Kwa sababu kweli ni dhambi unapoitenda pia hata kwenye maisha ya sasa haikupi raha. Kwa sababu zipa haikupi raha, unakuwa na mashaka muda wote. Maana leo unakuta watu wanaishi kwenye ndoa, mwanaume kwenye simu zimekula password kila kona. Zimekula password kila kona. Ukigusa huku password, message password, huku password nini, watu wanaishi kwa michepuko na maisha mabaya ya dhambi. Baadaye mtu anakuwa hana raha, hana amani. Jambo moja nakukumbusha, haujui saa wala dakika. Si tu mwana wa Adamu atakapokuja, bali hata wewe utakapokuwa unaondoka duniani.
Mwabudu Mungu, mche Mungu, fanya ibada, sogea mbele za Bwana, acha uovu, acha mikusanyiko mibaya, na Mungu akusaidie. Hujaokoka? Tafuta namba zangu ambazo huwa naandika mara kwa mara. Anza maisha upya. Uliokoka, ulianguka, ulikuwa uendelei vizuri na imani, unaendelea kilegelege. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 21 na ule mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 21 na ule mstari wa 8 ya kwamba na pale anasema na ndani yake anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo waongo na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, lile ziwa. Hii ni Biblia, neno takatifu la Mungu. Ukisoma 21 mstari wa 27 anasema Ufunuo Yohana 21 28 27, na ndani yake hakitaingia chochote kamwe kilicho kinyonge. Kilicho kinyonge. Kinyonge ni nini? Maanake unaishi maisha ya ulegevu kwenye wokovu. Ni mtu wa kubembelezwa kwenye wokovu. Ni mtu ambaye leo unatenda dhambi, kesho unakaa kanisani, unakaa siku 4 5, unaingia duniani, unafanya upumbavu, unarudi kanisani. Mpendwa, Mungu hana radhi na watu wa design hiyo. Mimi nakusii, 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 tafuta toba ya kweli. Neema Mungu bado ipo, ndio maana amekuacha hai. Amekuacha hai kwa kuwa anajua huenda bado unaweza ukatubu na ukabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Mwabudu Mungu, mche Mungu, omba sana, funga sana, kesha sana, onekana mjinga kwenye dunia hii. Kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8 anasema kwamba na hapo patakuwa na njia kuu. Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itakuwa ni njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali hao wasafirio wajapokuwa wajinga, wajapokuwa, yani wajapoonekana ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Kweli waweza kuangamizwa na kuuawa na kupigwa vibaya kama tunavyopigwa na kuviziwa na kuvamiwa, lakini hawatapotea. Neema ya Kristo Yesu ikuongoze. Tafuta toba ya kweli, mche Mungu. Heri uonekane uko peke yako kwenye dunia ya leo, watu wakutenge, wakuone ni kijana ambaye sio machachari, kwa sababu leo usipokuwa malaya watu wanakushangaa, kijana gani huyu? Anaona mabinti wote hao anawaacha tu, anaona vijana wote anawaacha tu. Heri uonekane mjinga ukaishi milele na Mungu kuliko ujifanye una akili duniani ukateseka kwenye jehanamu na mateso ambayo leo unayadharau kuwa hayako, ila najua unaamini Mungu yuko. Piga simu hizo 07 43 41 53 28. Tafute kwa namba hizo. Endelea kuniombea, taendelea kukuombea, tuendelee kutafuta uso wa Bwana, tuendelee kumtafuta Mungu. Naamini Bwana atazidi kuniimarisha na uko wakati taendelea kusimama imara. Amen.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu,
Ndiyo, ni kweli.
na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, namtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Mm-hmm. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mm-hmm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Alisema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
Kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo. Wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu.
Ndiyo.
Na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha. Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu. Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki.
Ndiyo.
Nataka wanadamu wabadilike wasiishi kwa uovu. Rudi nyuma shetani.
Amen. Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani. Mtu shetani. Nyi si jambo rahisi kabisa.
Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.